Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitaongelea uponyaji, na maandiko ya uponyaji, ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika maisha sometimes tunahitaji muujiza wa Mungu. Tuna elimu, tuna vipawa, tuna karama, lakini bado struggle inakuwepo kwa watu. Kuna kipindi inatakiwa Mungu afanye muujiza ili kusudi upate kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwenye maandiko katika kitabu cha Yohana 2 mstari wa 11. Yohana 2 mstari wa 11. Yohana 2 mstari wa 11. Yohana 2 mstari wa 11.
Yohana 2 mstari wa 11.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya. Akaudhihirisha utukufu wake. Nao wanafunzi wake wakamwamini.
Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walimwamini kwa sababu gani? Kwa sababu ya nini? Ya muujiza. Kuna mtu ananielewa? Lakini wanafunzi wakamwamini, maana yake walikuwa naye lakini walikuwa hawajui mwelekeo, kwamba tuko naye huyu tunaelekea wapi, kuna kitu gani? Lakini Yesu alipofanya muujiza wa kuongeza nini? Wa kubadilisha nini? Divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekosa divai. Haiwezekani ukaingia kupika divai ikawa sawa siku ile ile. Divai iko na mchakato wake. Lazima uchukue vitu uweke vioze. Vikishaoza ndo vipikwe. Sasa hapa watu wamemaliza kinywaji, wanawezaje kwenda kwenye hizo process? Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana Yesu, mama yake Yesu alikuwa anajua huyu anatenda miujiza huyu. Maana yake ni nini? Katika udogo wake kuna mambo ambayo amefanya, mama yake akamshangaza na akamwamini. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana akawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa sababu gani? Ninamfahamu. Ninamwelewa. Nami nakuletea Yesu ninayemfahamu. Ninamhubiri Yesu ninayemfahamu. Ninamhubiri Yesu ninayemwelewa. Lolote utakalosikia leo lichukue kwa jina la Yesu. Maana ndio muujiza wako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia wateke maji wakayaweka kwenye mabarasi. Halafu kinachofuata anawaambia haya chukueni mkapeleke. Umeona ni swala la imani. Kwa nini asingewaambia kwamba chukueni kwenye bomba wapelekeni kwenye meza? Muujiza saa nyingine jinsi unavyokuja, unakuja kwa njia usiyoweza kutarajia. Muujiza unakuja kwa njia ambayo wewe hukutarajia. Mungu anatokea mahala ambapo usingeweza kujua Mungu anatokea mahala hapa. Kwa sababu mawazo yako ungependa Mungu aje kiusafi zaidi, lakini anakuja kupitia mabarasi. Anasema wanapotawazia pale ndo pana muujiza wako. Mahala unapodharau Mungu ndo kuna muujiza wako. Katika biashara yako unaona kwamba imecorrupt, Mungu hapo hapo ndo anatokezea. Katika ndoa yako ambayo unaona kwamba imekushinda, pale pale Mungu ndo pana muujiza wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatenda muujiza wakamwamini. Na leo Mungu anaenda kutenda muujiza kwa mtu kwa njia ya kawaida kabisa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nasema leo Mungu anatenda muujiza. Iwe unajihisi au hujihisi, hiyo ni shauri lako. Lakini najua majira ya Mungu yakifika, yamefika. Hata wana wa Israeli kutoka Misri si kana kwamba waliomba, walilia. Inasema Biblia inasema kwamba nimesikia maombi yao. Hapana, nimesikia kilio chao. Kuna wakati hata kilio chako ni maombi. Huzuni yako kwa Mungu ni maombi. Masikitiko yako kwa Mungu ni maombi. Kuna mtu ananielewa? Hata stress yako ya maisha ni maombi kwa Mungu. Depression yako ni maombi kwa Mungu. Nasema Mungu atasikia stress yako, atasikia depression yako, atasikia msongo wa mawazo yako, atasema nimesikia. Oh, hallelujah. Leo nimekuja kuvunja vunja Ile theology ya maombi sometimes kuna mtu anasema lazima niombe kwa kupitia mistari. Saa nyingine maombi ukilia matatizo yako, Mungu anajua unalia kwa sababu gani. Oh, hallelujah. Hata ukitembea barabarani unasema peke yako umechanganyikiwa changanyikiwa, hayo ni maombi. Mungu atasema nimesikia kuchanganyikiwa kwako na ninakujibu, maana mimi ni Mungu nayejua. Kuna mtu ananielewa? Anasema nimesikia kilio chao na uchungu wao. Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Na saa nyingine kulia ni vizuri. Unapolia Mungu ataona machozi yako. Kuna mtoto anaitwa Ishmaeli. Alikuwa ni mtoto wa Ibrahim. Alizaa na kijakazi. Baada ya kuzaa na kijakazi, yule mama akasikia kiburi, akamdharau bibi yake, akafukuzwa, lakini akaambiwa nenda kaombe msamaha, akarudi. Mama yule akaja akapata mimba akazaa. Wale watoto wakawa wanacheza wawili. Alafu mtoto Ishmaeli akafanya dhihaka. Sara akamwambia Ibrahim, fukuza huyu mtoto wa mjakazi, hawezi kurithi na mtoto wangu. Ibrahim akasikia vibaya, lakini Mungu akasema sikiliza sauti ya mkeo, maana kila anachokuambia kiko sawa. Unajua saa nyingine maendeleo yanakuja kusikiliza sauti ya mkeo. Saa nyingine inakuwa hai make sense, lakini wewe sikiliza. Kuna mtu anaelewa, lakini anaweza akawa anaongea pointless, kumbe ndo point. Logic haiji. Wewe sikiliza tu. Usitake kuchambua ameongea point hajaongea. Swala la point la kwako. Wewe sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Hallelujah. Yule mtoto wametembea jangwani, Ibrahim akampa maji. Maji yakaisha jangwani. Yule mama akamweka yule mtoto mbali ili afe. Akamweka mbali ili afe. Yule mtoto akalia. Hakuomba. Akalia. Malaika wa Mungu akatokea akamwambia, mama, nimesikia kilio cha mwanao, maana hakika nitambariki na atazaa mayesidi 12 na atakuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesikia kilio, sio maombi. Amesikia masikitiko, kilio cha kufa, kilio cha umaskini, kilio cha magonjwa, kilio cha mauti amesikia. Na Biblia inasema Mungu akamfungua macho, alipomuinua mtoto akaona kisima cha maji. Maana yake ulikuwa ni muujiza mtoto asife. Jangwani maji yanatoka. Nasema Mungu akasikie kilio chako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akasikie kilio chako. Mungu akaone machozi yako siku ya leo.
Amen.
Mungu akakutengenezee muujiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakupatie haja ya moyo wako.
Amen. Amen.
Akasikie kilio chako. Maana kama kuomba umeomba sana, lakini kilio ni kikubwa kuliko maombi.
Amen. Yes. Yes.
Unalia zaidi ya kuomba.
Yes.
Unaomba masaa machache, unalia masaa mengi.
Yes.
Nasema Mungu akasikie kilio chako siku ya leo katika jina la Yesu, na akakujibu maombi yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua, kama utategemea kwamba majibu ya Mungu kwa maombi yako kila siku tu utafeli. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Yes, sir.
Utafeli. Na ndio maana lazima tumwamini Mungu 100%. Tumwamini Mungu. Huyu mtoto alilia na alikuwa mdogo, hakuomba. Alilia tu anakufa. Tena anasema ninakufa. Ndio maana yake. Maana inasema kwamba mama yake hakutaka kumuona anakufa, ikabidi akakae mbali. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Yes, sir.
Wakati analia, Mungu akasikia kilio cha mauti ya mtoto. Akasema hapana, hapa hafi mtu.
Yes.
Hapa hafi mtu.
Amen.
Malaika akaja, badala ya kufa akasema nimembariki. Atazaa makabila 10 na mangapi?
No.
12.
Yes.
Na atakuwa taifa kubwa.
Kubwa. Amen.
Labda niseme Mungu nasikie kilio chako na akufanye kuwa taifa kubwa, akuongeze zaidi, akuinue zaidi, akubariki zaidi, akufanyie muujiza zaidi, akaongeze biashara yako zaidi, akakupe amani zaidi, akakupe furaha zaidi, akakupe afya zaidi, akakupe uzima zaidi, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Thank you, Jesus. Asante Yesu. Amen. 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 Oh yes. Thank you, Jesus. Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Akasema akasikia kilio cha mtoto. Na akasema hivi, na akasema hivi, akamwambia Ibrahimu, unajua Ibrahimu, nitambariki Ishmaeli kwa sababu ni uzao wako. Maana Ishmaeli alisemaje? Aheri Ishmaeli aishi na Isaka zizaliwe. Umeelewa? Mungu akasema nitambariki kwa sababu ni uzao wako, kwa sababu ametoka katika viuno vyako, nitambariki. Unajua hata sisi tuna haki ya kubarikiwa kwa sababu tumetokana na uzazi wa Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Hatubarikiwi kwa sababu yetu.
Yes.
Tunabarikiwa kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Alilipa gharama kwa ajili yetu.
Amen. Yes.
Hatubarikiwi kwa sababu ya maombi yetu.
Oh, yes.
Tunabarikiwa kwa sababu Yesu alikufa msalabani.
Yes.
Tunaitwa ni wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Tunabarikiwa kwa sababu kuna mtu alifanya kazi, sio kwa sababu ya maombi yetu, sio kwa sababu ya sadaka zetu, kwa sababu kuna aliyekwenda msalabani akalipa gharama.
Yes. No.
Maana yake kubarikiwa ni haki yako, wala sio kujiombeleza.
Yes.
Ni haki na ni lazima ubarikiwe, maana gharama ililipwa.
Amen. Yes. Thank you, Jesus. Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu na ubarikiwe. Kwa jina la Yesu na uinuliwe. Kwa jina la Yesu na utajirishwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu na ubarikiwe zaidi.
Nimepokea.
Kwa jina la Yesu upewe amani zaidi.
Amen.
Kwa jina la Yesu upewe mvuto zaidi.
Amen. Thank you, Jesus.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua miujiza siku zote iko kwenye utaratibu wa kimungu. Sio, umeelewa? Lakini sisi tunatakiwa tutembee katika miujiza, katika miujiza kila siku, ili kusudi watu wamuone Mungu. Nasema malango ya miujiza yafunguliwe leo kwako. Narudia tena, malango ya miujiza yafunguliwe kwako siku ya leo.
Amen.
Narudia tena, madirisha na malango ya miujiza yafunguliwe kwako.
Amen.
Ninarudia tena, narudia tena, madirisha na malango ya miujiza yafunguliwe kwako.
Yes. Amen.
Nasema yafunguliwe kwako.
Amen.
Mungu akuletee kazi kimiujiza, akuletee wateja kimiujiza, akuletee fedha kimiujiza, zikufuate kwa jina la Yesu, zikapatikane kwako kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize vizuri utanielewa. Wakati Yesu wamemwambia kulipa kodi, alikuwa na Petro. Kuna mtu ananielewa? Na inaonekana katika maeneo yale hawakuwa na pesa. Sio kama Yesu hakuwa na pesa, maana yake hawakutembea nazo. Kuna mtu ananielewa? Na alikuwa anatakiwa Petro na Yesu walipe nini? Walipe kodi. Kuonyesha kwamba wanalipa kodi. Kwa sababu Yesu hakupingana na serikali ya ulimwengu huu. Alikuwa anafuata utaratibu wote. Kuna mtu ananielewa lakini? Na Yesu akamwambiaje Petro? Chukua ndoana, samaki wa kwanza nenda kamchukue.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani hata kazi Yesu aliitengeneza. Akamwambia Petro, chukua ndoana kwa sababu unajua kuvua. Ukitupa ndoana, samaki wa kwanza atakuja na pesa. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Utakapomchukua hivi atakuwa na pesa. Fungua mdomo wake, pesa itakuwepo ya kulipa kodi. Atakuwa na shekeli, utalipa ya kwangu, utalipa na ya kwako. Maana yake yule samaki hakuenda mahala popote, alikuja na ile pesa akamsubiri Petro. Alitulia pale anasubiri kwamba Petro aje na ndoana achukue hela. Hivi jiulize, kama neno linaweza likamfanya samaki asiogelee kutoka mahala alipo mpaka uchukue pesa, si Mungu atazuia kazi yako isiende na watu wote? Si Mungu ataleta kazi yako ikae pale? Si Yesu atafanya kazi yako isiende mahala? Kama samaki hakuweza kuogelea akamsubiri Petro asiende mahala popote, nasema kazi yako isichukuliwe na mtu yeyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema na ikusubiri mahala popote kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama samaki ndani ya bahari hakuweza kutembea, amemsubiri Petro aweze kuchukua fedha. Si muujiza huo? Unaweza ukawa na profession lakini kazi hupati. Una taaluma lakini hupati. Umesoma masuala ya marketing lakini yako kwenye theory. Wanaopata hata hawajasomea hiyo, kwa sababu kuna kitu hakiko sawa. Lakini Mungu leo anarekebisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mwenye taaluma utapata faida kwa taaluma yako.
Amen.
Nasema kila mwenye taaluma utapata faida kwa taaluma yako.
Amen.
Ikiwa ni biashara utapata faida kwa biashara yako.
Amen.
Nasema kila mwenye taaluma leo utapata faida kwa taaluma yako.
Yes.
Oh, kazi haitaondoka kama vile samaki alivyomsubiria Petro.
Amen. Yes.
Kazi zikakusubirie, kazi zikakufuate katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema kazi zikakusubirie, kazi zikufuate katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Oh, hallelujah. Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Amen.
Hallelujah. Hakuna mtu anayefanikiwa kwa akili yake, hayupo.
Yes. Yes.
Hayupo. Hata kama unafanya kazi namna gani, haiwezekani ukafanikiwa kwa nguvu zako.
Yes, sir.
Na ndio maana ninamuomba Mungu leo akafungue madirisha ya miujiza na baraka ikufate.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Oh my God. Na Mungu akamkemee shetani, atoe mkono wake katika baraka zako, atoe mkono wake katika fedha zako, atoe mkono wako katika mvuto wako.
Amen. Yes.
Maana yake ni nini?
Amen.
Uanze kutembea kwenye utele na utele zaidi kwa jina la Yesu.
Woo! Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu ananielewa?
Amen.
Na kuna maandiko yanasema nyinyi mmekuwa maskini kwa sababu hamjui Mungu. Kuna mtu ananielewa? Lakini maana yake bila Mungu hakuna mafanikio.
Amen. Oh yes.
Oh!
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisikitike mapito unayopitia.
Yes.
Usisikitike majaribu uliyopitia.
Ndio.
Hata kama hauna kitu, Mungu alikujaribu kwa muda, lakini anasema yeye ni mwaminifu, hata kuacha ujaribiwe kupita kiasi.
Ndio. Yes.
Maana yake atatoa mulango wa kutokea, na mulango wa kutokea leo unapatikana, leo unafunguliwa.
Mlango wa kutokea. Hallelujah. Yes. Woo! Thank you, Jesus.
Mulango wa kutokea leo unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. La Yesu. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes, sir.
Kuna watu wanajitahidi hivi, unajua huwezi kujitahidi. Nikupe siri. Wewe uko hapa sasa hivi, wiki nzima umekuwa na mawazo ya mkandamizo.
Ndio.
Uongo kweli?
Ni kweli.
90% ya wanadamu hapa umekuwa na mawazo ya mkandamizo, ya kukata tamaa.
Ni kweli.
Ninaongea na mtu haujatafakari hata neno, unatafakari matatizo. Nasema ukweli uongo? Yaani 90% ukitafakari ni problems. Sangapi utamuomba Mungu akusaidie? Kama ni hali yako hii, unategemea Mungu akusaidie, atakusaidia sangapi? Na ndio maana tunahitaji rehema za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndani ya matatizo yako muujiza wako unapatikana.
Amen.
Huko bahari ya Shamu, bahari inapasuka na haujawahi kuona, unaanza kuimba nyimbo za sifa.
Yes.
Ulikuwa umekata tamaa, unamwambia Musa, umetuleta kutuua. Halafu ghafla bahari ya Shamu inafunguka, unaanza kuimba sifa.
Oh yes. Yes.
Umesahau malawama, unaanza kubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu anaenda kukushangaza.
Amen.
Pamoja na lawama zako, bado anaenda kukubariki.
Yes.
Pamoja na masikitiko yako, bado anakuongeza.
Ndio.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, rabakata mende rebobonda mando kasayadina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Toka kwenye lawama kwenda kuimba sifa. Oh, haleluya. Ndio yule mwanamke akaanza kuimba nyimbo ya sifa. Amelia jana kwa sababu ya Wamisri, kesho anapiga ngoma.
Yes.
Anasema hakuna Mungu kama huyu, asiyeangalia mapungufu yetu, asiyeangalia udhaifu wetu, anatubariki na mizigo yetu.
Yes. Oh yes. Yes. Jesus.
Ndio maana amesema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Msumbukao. Yes.
Ninaona kuna mtu anaenda kupumzika siku ya leo.
Amen. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamuomba Mungu akupe mvuto mara 100 zaidi. Nisikilize vizuri. Unapewa mvuto wa watu kukuitia kazi from nowhere. Uko wapi? Uko wapi? Kuna wengine simu yako wanayo, hawajawahi kukupigia. Ina ukungu ndani ya simu yao. Leo vumbi linaondoka.
Wanakukumbuka. Oh, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vumbi linaondoka kwenye simu zao. Alo, uko wapi? Nimekusahau siku nyingi. Ah, Bwana nipo. Kuna kazi hapa. Uko, hallelujah. Na advance ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea mvuto. Pokea nyota.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Nitakupa siri moja kubwa utalielewa. Maana hatuwezi tukakaa. Mimi kama nitakufundisha neno la Mungu uapply, wewe hauwezi. Kwa sababu gani? You don't have time.
Yes.
Hauna muda wa kuomba kama mimi ninavyoomba.
Yes.
Nikikufundisha you cannot apply. Mungu alikuwa anazungumza mimi jana akanipitisha. Kwanza kabisa akamchagua nani? Twende katika kitabu cha Mwanzo. Alimchagua Henok, sawa? Akampeleka mbinguni, sawa? Alafu akamzaa Lamek mwanae. Lamek akatabiri akasema Nuhu atafanya nini? Atatuokoa katika nchi ambayo imefanya nini? Ina maana Nuhu alitumika kuiweka dunia nzima, sawa? Baada ya Nuhu watoto watatu wakazaliwa. Baadaye Ham akalaaniwa Kanani, na yeye akawekwa pale kama adui. Lakini Shem ndio ukoo wa Ibrahimu ulitokea pale. Ibrahimu ametokana na Shem, sawa? Nuhu alimbariki Shem. Na ukisoma katika ukoo Ibrahim ametokana na Shem. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Shem alichaguliwa, baadaye akachaguliwa Ibrahim, baadaye akachaguliwa Isaka, baadaye Israeli. Baada ya Israeli nini kilifuata? Nini kilifuata? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakaanza kuchaguliwa. Kitabu cha Waamuzi. Angalia Musa. Akachaguliwa Musa. Baadaye twende kwenye kitabu cha Waamuzi, wakachaguliwa kina Samsoni, wakachaguliwa kina, umeelewa? Tukitoka katika Waamuzi tukaingia katika kitabu cha kina Eli. Bwana Yesu asifiwe. Kina Eli amechaguliwa akatenda dhambi, akapigwa chini, kachukuliwa Samueli. Samueli watoto wake wakatenda dhambi, wakapigwa chini, akachukuliwa nani? Sauli. Sauli akachemka, kapigwa chini, kachaguliwa Daudi. Siku zote Mungu akitaka kubariki watu wake huwaga anachagua mtu mmoja peke yake.
Yes.
Na walioko chini yake wote wanakuwa beneficiary.
Oh, yes.
Wote wanabarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wote walioko chini yake wanaoamua kujitisha, wote wanakula mema. Aidha wanaomba sala ya Bwana, wanalala, lakini wana ulinzi juu. Ndio maana Mungu akamwambia Samueli, utamlilia lini mpaka lini Sauli? Nimemkataa, hawezi kuwaongoza watu wangu, achana naye.
Yes.
Kamchukue Daudi. Atasimama kwa ajili ya watu wangu. Daudi aliposimama nao, inasema walipata kushinda kile walikokwenda, kwa sababu ni Daudi lilikuwa lijitu la maombi, hawa wengine walikuwa ni followers. Nasema neema ya Mungu alionipa ikawe kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akakupe muujiza, Mungu akakubariki, Mungu akakuinue, akuondolee maadui wote ambao wanaweka kiwingu kwako. Wachawi wote wakaondolewe.
Amen.
Wachawi wote wakaondolewe.
Amen.
Waliokusomea somea maneno ya kukuwekea ukuta, kuta zikaanguke.
Amen.
Kuanzia leo unang'aa.
Amen.
Watake, wasitake.
Amen. Yes.
Nyota imerudi. Oh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muujiza. Na ndio maana ukikaa na Mungu, nilikuwa na tafakari jana sana sana, na ndio maana ukiitwa mtumishi wa Mungu sio jambo dogo, kwa sababu unaishi kwa ajili ya maisha ya watu. Na kuna watu wengine hata ni wakorofi korofi tu, lakini Mungu bado anawashika. Umenielewa? Wakorofi wakorofi tu, lakini Mungu bado anawashika tu. Nilikuwa nasoma kipindi ambacho nani Israeli ambaye ni Yakobo anatoka kwa Laban katika kitabu cha Mwanzo. Umeshawahi kusoma? Naongelea miujiza eh? Utaelewa jinsi gani miujiza unaweza uka-access kirahisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi kile Yakobo aliondoka na watu wake baada ya kumkimbia Laban. Umenielewa? Na mke wake akachukua miungu ya Baba yake sanamu. Umenielewa? Lakini akachukua ile miungu akaondoka nayo, na watu walikuwa na miungu mingi sana, lakini Mungu bado alikuwa anawalisha kwa sababu ya nani? Ya Yakobo. Kuna mtu ananielewa? Lakini Mungu alikuwa hawaangalii wao, anamwangalia Yakobo. Yakobo angechemka, wote wangepigwa. Na ikafika mahala Mungu akamwambia Yakobo, sasa nataka ukaniabudu mahala ambapo uliweka mafuta nguzo, mahala pa Shekemu. Alipoambiwa Yakobo akawaita watu wake, kumbe alikuwa anajua wana miungu. Akawaambia, toeni miungu yote sasa, wekeni nini pembeni. Wakatoa ile miungu, Yakobo akaichukua akaenda akaichimbia kwenye mto. Inasema walipoitoa, hofu ya Mungu ikawa kubwa, watu wakawaogopa, wakawapisha njia, wakapita bila kuguswa kwa sababu ya Yakobo, sio kwa sababu ya hawa watu wengine. Kumbuka hawa walikuwa hawaabudu Mungu, walikuwa wanaabudu miungu, lakini wamelindwa kwa sababu ya Yakobo, wamelindwa kwa sababu ya ahadi ya Yakobo, wamelindwa kwa sababu Yakobo anamwabudu Mungu, wamelindwa kwa sababu Yakobo anamwabudu Mungu. Wakapewa kibali, wakapewa ulinzi, wakalindwa, wakatajirishwa, wakapewa vyakula kwa sababu ya Yakobo. Leo namuomba Mungu kwa jina la Yesu, kwa sababu ya Yesu tunayemwabudu, si kwa sababu ya wema wetu, si kwa sababu ya maombi yetu, kwa sababu ya kazi ya msalaba, kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya kusulubiwa Yesu, Mungu na akaweke hofu mbele yako na adui zako wakupishe njia kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.